Jiji la Dar es Salaam ndiyo kubwa zaidi kuliko yote katika ukanda wa Afrika Mashariki katika pwani ya bahari ya Hindi. Moja ya hoteli maarufu zaidi ni Hyatt Regency The Kilimanjaro. Hoteli hii ina historia ndefu kwa jiji la Dar es Salaam kwa kuwa ilijengwa zaidi ya miaka 35 iliyopita. Ukongwe wa hoteli hii umeifanya kuwa maarufu zaidi ikiwezekana kuliko hoteli zote za jiji hilo kubwa kuliko yote nchini Tanzania. Kwa sasa Kilimanjaro au Hyatt Regency imekuwa gumzo tena, na hii ni baada ya uongozi kufanya ukarabati mkubwa katika vyumba vyake. Ukarabati huu umefanyika ili kuwavutia zaidi wateja kutoka sehemu mbalimbali kuanzia ndani na duniani kote. Ukarabati huu katika vyumba vyake ni ule ulioanzia katika vitu mbalimbali. Mfano, runinga zimebadilishwa kutoka zile zilizozoeleka hadi zile mpya zenye ukubwa wa inchi 55. Kwa upande wa mabafu, nayo yamekarabatiwa katika kiwango cha kisasa zaidi, yakiwa yamegawanywa katika sehemu tatu. Moja ni ile ya kuogea, lakini mtu akiwa amelala raha mustarehe. Sehemu ya pili, mtu anaweza kuoga akiwa amesimama kutumia bomba la juu, na sehemu ya tatu ni ile mapumziko maalum tunaijua wote. Ndani ya vyumba hivyo, vitanda pia vimekarabatiwa na kuwekewa uratibu mpya kwa maana ya mapambo mapya, mito mipya, magodoro mapya na muonekano mpya ambao utamfanya aliye ndani kujisikia raha, kujisikia yupo zaidi ya nyumbani. Mkurugenzi wa masoko wa Hyatt Regency The Kilimanjaro, Dennis Gibrich, anasema ukarabati wao ulitumia zaidi ya mwaka mmoja na mambo yalikwenda taratibu na kwa uhakika zaidi ili kuhakikisha kila kitu kinabadilika.
I'd like to take this opportunity to talk to you about the refurbishment that we just completed here in our hotel. It's a refurbishment that was completed a few weeks earlier this year. It has taken us approximately 1 year and a few months to complete this. We're very proud to have the latest product here in the city, and one of the features that I would like to talk about this now is our newly refurbished room. This room, as you can see, 35 square meter approximately inside, is very spacious, very generous in all details. It is a room that has full views to outside. There's nothing in front of our building that is obstructing views.
Mkuu wa mawasiliano na masoko Lilian Kisasa, yeye anasema ukarabati wao haujaishia vyumbani pekee yake. Sehemu mbalimbali kama restaurant, nikiwa na maana ya mgahawa, eneo la kupumzikia, eneo la mapokezi, lakini kwenye sehemu ya kuogelea, bwawa lao ambalo kwa wale wanaokuwa pale wanaangalia ufukwe wa bahari ya Hindi kwa upande ya bandari ya Dar es Salaam, wanaweza kujionea kwa sababu The Kilimanjaro ndiyo nyumba ya mwisho kabla ya kuanza bahari kwa upande wa kwenda bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo uwazi huo unawapa nafasi ya kuona kila kitu kilicho mbele au chini yao. Vyumba vya upande huo ambao vimepewa jina la Sea View linatoa nafasi pia kwa watu kujionea au kupata nafasi ya kuuona ufukwe wa Dar es Salaam. Lakini kama haitoshi, vyumba vya upande wa pili navyo vimepewa jina la City View, kwa maana kuona jiji la Dar es Salaam. Kwa wale ambao wanapenda kuangalia jiji la Dar es Salaam likoje, wanapenda vyumba vya upande huo. The Kilimanjaro Hyatt Regency kwa sasa imepania kufanya sehemu hiyo kuwa kituo cha mapokezi ya watalii kutoka sehemu mbalimbali, lakini wanahamasisha kwa watu mbalimbali wanaoishi jijini Dar es Salaam, jirani ya mikoa ya Dar es Salaam, lakini mikoa mingine mbalimbali ya Tanzania kufikia Kilimanjaro Hyatt Regency wanapokuwa jijini Dar es Salaam, kwa sababu ndio sehemu ambayo ni zaidi ya nyumbani. Kama hiyo haitoshi, wanaamini hata wakazi wa Dar es Salaam wanapotaka kubadili mazingira, Hyatt Regency The Kilimanjaro ndio nyumbani hasa, na wanaweza kusahau mengi Kwa kuwa ndio sehemu sahihi ya wao kupumzikia.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.